Tumekuja Kenya kwa ajili ya mkutano wa mawaziri wa nishati kwenye baraza linalozungumza mfumo wa umeme wa pamoja wa Afrika Mashariki. Tulikuwa tunajadiliana masuala mbalimbali ya utendaji kwa sababu kama mnavyofahamu kwamba hili ni soko kubwa la Afrika Mashariki ambapo kwa taarifa tulizonazo ukuaji wetu bado sio mkubwa sana. Sekta ya nishati inakuwa kwa asilimia 6 tu na umeme tunaotumia ni gigawatts 96.4 kwa mwaka. Kwa hiyo utaona kwamba bado tunahitaji umeme mwingi zaidi. Sasa Jumuiya ya Afrika Mashariki pamoja na uwepo wa watu wengi bado inahitaji nishati nyingi zaidi kwa ajili ya maendeleo, hasa maendelezo ya viwanda. Mtafahamu kuwa kila nchi ina vitu inavyofanya kwa ajili ya kujipatia nishati ya uhakika. Sisi Tanzania tunajenga vyanzo mbalimbali vya umeme tuweze kupata umeme wa kutosha kwa ajili ya maendeleo hayo. Kenya wanafanya vile vile, Uganda wanafanya vile vile na nchi nyingine zinafanya vile vile. Sasa ushirika huu au umoja huu unatusaidia nchi yoyote itakayokuwa na umeme wa ziada basi kuwe na njia ya kusafirisha umeme huo kuutoa kwenye nchi hiyo kwa ajili ya kuupeleka kwa wanachama wengine ambao hawana umeme wa kutosha. Ndio maana mtaona tunajenga laini mbalimbali za kutuunganisha na majirani. Hivi sasa laini ya mwisho tunayojenga ni njia ya kutoka Tanzania kutuunganisha na Kenya, ambayo tutakuwa na uwezo wa kufanya biashara kati ya Kenya na Tanzania. Kama Tanzania tuna umeme wa kutosha, tunaweza kumuuzia Kenya, na kama Kenya ana umeme wa kutosha, na uwezo wa kumuuzia Tanzania. Kwa sasa tulishaunganisha Tanzania na nchi ya Uganda, tumeshajiunga pamoja na nchi ya Burundi na Rwanda, lakini vile vile Uganda na Kenya walishajiunga siku nyingi. Kwa hiyo baraza hili au mkutano huu ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba nchi zetu za Afrika zote tunaungana kwa ajili ya kutumia rasilimali tulionayo Afrika kwa ajili ya kujipatia nishati ya uhakika kwa ajili ya watu wetu. Tunafurahi kwamba kila nchi iko tayari kuhakikisha kwamba nishati inayoipata ya ziada itafanya biashara na majirani. Na sisi tunayo bahati. Tuna upungufu wa umeme ndio, lakini baada ya muda tutakuwa na umeme kidogo wa ziada, na majirani zetu wengi hawana umeme wa mahali pengine. Kwa hiyo sisi tutakuwa pia sehemu ya kuwasaidia majirani zetu kuwapatia umeme baada ya bwawa la Mwalimu Nyerere kukamilika itakapokuwa tumewasha mashine zote 9. Hicho ndicho kilichotuleta hapa, na tumekuwa na makubaliano ya pamoja ya kuendeleza kusukuma hasa miradi ambayo inaendelea kwenye nchi wanachama iweze kukamilika, na hasa interconnectors, yani njia za kusafirisha umeme zikamilike haraka. Hivi sasa kwa upande wa Tanzania, Benki ya Dunia wanatusaidia kufanya upembuzi yakinifu kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa wa kilovoti 400 kutoka Tanzania upande wa Shinyanga kwenda Uganda. Hii itatusaidia pia kusafirisha umeme mwingi zaidi kwa upande wa mikoa ya Kagera na maeneo mengine. Lakini kama tuna umeme wa ziada, ikitokea Uganda na upungufu tumpatie umeme, ama sisi kama tuna changamoto ya umeme basi tutumie wa Uganda kwa ajili ya kupata nishati ya uhakika.